Kijiji cha Kerwa, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamume wa miaka 29 kuuawa kwa kuchomwa kisu tumboni mara mbili na mpenzi wake. Mwanahabari wetu Anastasia Mokabi na maelezo zaidi.
Kilio, huzuni, jamaa na marafiki katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wamegubikwa na simanzi baada ya mwanao Peter Kigwa kuuawa kinyama na mpenzi wake Grace Wacheke usiku wa kuamkia leo. Baada ya kisa hiki, Grace alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Kerwa ambapo aliandikisha ripoti kufuatia mauaji hayo na kuelekeza maafisa wa usalama moja kwa moja hadi kwa chumba hiki ambacho mwili wa marehemu ulikuwa.
Mturuhusu ndio tuchukue huyu.
Naibu chifu wa eneo la Kerwa Bernard Waweru amethibitisha kisa hicho na kuelezea kuwa Kigwa alichomwa kisu mara mbili tumboni na kuhakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa mshukiwa amekamatwa, huku maafisa wa ujasusi na jinai DCI wakiendeleza uchunguzi wao kubaini kiini cha tukio hilo.
Msichana amedunga mwenzake, rafiki yake, usiku wa manane, na hiyo ripoti imeripotiwa Kerwa Police Station, na suspect mwenyewe mwenye msichana mdogo anaitwa Grace alienda akaripoti kitu masaa ya saa 1 asubuhi, na ndio maana tumepata ripoti tukakuja kuangalia scene na tumepata kweli hiyo kitendo ilifanyika.
Wakazi wa eneo hilo wameiomba idara ya usalama kuchunguza wageni wanaohamia humo, huku wakidai kuwa visa kama hivi vimeongezeka mno na kwamba vinatekelezwa na watu ambao ni wageni na sio wazaliwa wa sehemu hiyo.
Watu wale wanaajiliwa huku na watu wana makaa huku, hatujui ni gani na utukufu fulani fulani. Su nasema administration yetu ikuwe inafanya kazi.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Tigoni ukisubiri upasuaji kufanikisha uchunguzi wa kina. Anastasia Mkabi, TV47.
Tusalie na